Ubalozi wa Indonesia umevunja kimya chake kuhusu tuhuma unaoelekezewa za kudinda kugharamia matibabu ya Travalas Lukose ambaye alifia hospitalini baada ya kugongwa na gari na mmoja wa wafanyikazi wake mwezi uliopita. Kwa mujibu wa ubalozi huo, Travalas alikuwa mlevi ajali ilipotokea, jambo ambalo rafiki ya marehemu aliyekuwepo wakati wa ajali amelipinga. Familia ya mwenda zake inataka kusaidiwa kulipa shilingi milioni 2 ambazo wanadaiwa hospitalini ili kupata mwili wa jamaa yao kwa mazishi. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Ni katika barabara hii ya Limuru tulipokutana na Ezekiel Ozano na mwenzake Vincent. Ozano alikuwa akifanya kazi na Travalas Lukose aliyegongwa na gari la ubalozi wa Indonesia tarehe 8 mwezi wa Disemba mwaka uliopita. Ozano anadai alikuwa na Lukose wakati wa ajali. Anasema walikuwa wakitembea kutoka kazini ndipo ghafla Lukose akagongwa kwa kioo cha kando cha kutazama nyuma cha gari la ubalozi wa Indonesia lililokuwa likipita.
Side mirror ikamwanguza kwa pavement pale penye alikuwa amesimamia, hata damu yake ilikuwa pale. Sasa kisa baadaye hiyo gari ilikuwa imeenda kwa kazi, ilienda kama hatua kama 60 to 70 meters ndio ikaenda kusimama. Kisa baadaye huyu driver ambaye alikuwa ni Mwafrika mzee alirudi kuchukua hiyo side mirror, akakuja akatukuta pale akatuuliza sasa tufanye nini?
We decided to take the casualty as soon as possible to the nearest hospital, and it is due to humanitarian consideration.
Lukose alifariki wiki moja baadaye akiendelea kupokea matibabu. Mmoja wa wafanyikazi wa ubalozi huo anayejulikana kama Agus Usmawan aliandika barua ya kuwajibikia gharama ya hospitali, lakini baadaye alighairi ahadi yake kupitia barua iliyotoka ubalozini. Sasa wafanyikazi wa ubalozi wanasema barua ya kwanza iliandikwa kimakosa.
And I want to stress that that decision is taken during emergency situation, and the main consideration is to saving Mr. Lukose's life.
Kulingana na mkuu wa mawasiliano katika ubalozi wa Indonesia, rafikiye Travalas Lukose alikiri mwenda zake alikuwa mlevi wakati wa ajali, madai ambayo Ozano anapinga.
Alikuwa sawa, tukatembea na yeye vizuri, tukiendelea kuchati pamoja na yeye.
Gharama ya hospitali ni zaidi ya shilingi milioni 2.4. Familia inasema haina uwezo wa kulipa pesa hizo.
All embassy car, all embassy vehicle is equipped with a comprehensive insurance scheme, which also covers third-party loss. And therefore, financial consequences that may arise from the third party will be handled by the insurance.
Kisa hiki kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Parklands na dereva aliandikiwa kosa la kuendesha gari bila umakinifu. Kulingana na familia, gari iliyomgonga Lukose ilizuiliwa kwa muda na kisha kuachiliwa. Nao wakuu wa ubalozi wa Indonesia wamesema jamaa na marafiki wa Lukose wanaendelea kukutana na kuomboleza kwa mama yake katika mtaa wa Landmawe jijini Nairobi. Lukose mwenye umri wa miaka 30 amemwacha binti yake mwenye umri wa miaka 5 na mkewe. Sharon Baranga, NTV.